Sina baya mwaya, naambie shoga yangu.
Naona wafanya kijiusafi.
Ai, kama kawaida.
Udugu mimi sichelewi mada. Udugu wangu. Unajua majirani Mama Hadija yule?
Namjua.
Unamjua shoga yangu, ana mwanae dada. Anakaa anamfanyia jambo. Sijui unaelewa?
Ai, na mimi kanialika mwenzangu.
Wewe.
Siku ya shughuli tuko wote.
Ehe.
Tuko wote.
Kama unavyojua mwenzio sipoi. Kwenye moja anaweka mbili.
Umeona?
Udugu wangu, kwenye birthday yangu nilitunzwa. Dada alimwaga hela yule.
Unihadisia shoga yangu wakati nilikuwepo.
Wewe?
Mimi mwenyewe niliona mijitusi yako.
Wewe.
Nakupendeaga hapo tu shoga yangu.
Basi tulia dada.
Ehe.
Sasa basi udugu wangu, katika ile mambo yetu ya mchezo yale, nataka jina la kwanza. Nikamwage midolari, nikachafue meza, nikachafue uwanja udugu wangu. Fanya maajabu yako chapu kwa haraka kijumbe.
Hey. Halo.
Wewe kijumbe wangu huyo.
Hilo dogo shoga yangu.
Najua kama dogo.
Ila sasa naomba unisikilize kwa makini. Kama kuna mtu yoyote hapa tunaweza tukamwazima hela, tumuazime. Alafu mwisho wa siku tutamrudishia pesa yake kama ilivyo. Kwa maana hiyo, jina la mtu wa kwanza, la mtu wa pili, la mtu wa tatu, la mtu wa nne na la mtu wa tano shoga yangu. Hayo yote yana watu.
We.
Jina la mtu wa sita, shoga yangu nitakukusanyia.
Shughuli kiishi hapo.
Ehe, ndo tunaenda kulipa madeni sasa.
Maana hapo shughuli ishaisha.
Ndo tunaenda kulipa madeni shoga yangu, shida iko wapi?
Mimi najua naongea na mtu mzima maana kumbe ni mpuuzi wewe. Hivyo una kitu mama wewe, mama wewe. Wewe kijumbe wewe. Hujui shida ya mtu. Hujui shida ya mtu nakuuliza. Basi jishikilie, kuwa na huruma hata kidogo na mwenzio. Nikalailike mtaani kafu wewe upo. Eza kwangu mwenyewe zinitese. Ah, tafadhali. Mchezo wa kwanza sijakusumbua. Wa pili, wa tatu, wa nne. Dada je kunifuata wala kunipigia simu. Huu unisumbue a a. Kijumbe hapana, naomba uwe jina la kwanza.
Umemaliza?
Sijamaliza.
Haya, malizia.
Kitu kingine, nataka daftari la mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa tano. Nataka anayepokea hapa nimvae mwenyewe. Kama unavyojua sina shombovu kwenye mambo ya hela. Nipe daftari kijumbe, nipe daftari, usinivuruge.
Hebu nisikize nikwambie.
Nini?
Masuala ya watu ambao wanacheza mchezo, hiyo ni siri ya kijumbe.
Ehe. Yupi? Kwa mimi siwajui watu. Siwajui nakuuliza. Kijumbe usinivuruge.
Sabra, naomba nikuulize kitu kimoja tu shoga yangu.
Sawa.
Tangu nimeanza kuchezesha mchezo wewe mwenyewe unajua. Nishawahi kumdhulumu mtu?
Hapana. Ila mwizi.
Nishawahi kumcheleweshea mtu?
Hapana.
Kuna mtu uwizi huo unakujaje wakati sijawahi kumdhulumu mtu?
Dada, hebu subiri bwana, usijichanganye mimi. Kwa taarifa yako, abeko tunazo. Kama wewe unaonga, tena unaonga mtoto mdogo.
Ishia hapo hapo.
Niishie wapi?
Tena ishia hapo hapo. Swala la mimi kuonga wali linakuhusu nini? Haya, linakujaje kwenye mchezo?
Unamuonga kijana mdogo. Basi sasa kama
Swala la mchezo na mimi kuonga linakujaje?
udugu wangu basi wapi?
Shoga, njoo taratibu. Tena fuata ulichokifuata.
Nafuata jina la mchezo.
Samani.
Basi kama wewe unaonga, sisi tunaongwa. Wewe endelea kumuonga, sisi acha tuonge.
Kwa hiyo nataka nikuonge wewe hizo hela?
Mpuzi wewe. Nini una nini bwana wewe?
Au nataka nimuonge babako?
Yupi?
Hao waliokupa taarifa hao kwamba mimi naonga walitaka niwaonge wao.
Unaonga nini bwana, mtu mzima ulezeeka, furushi eji hiyo tusema eji go.
Eh? Nisikilize wewe nikwambie.
Hiyo ni eji imekwenda babu.
Wewe kama unamtaka huyu bwana, kwa taarifa yako umpati.
Namtaka nani? Kwa kipi?
Katafuta sasa na wewe wa kumiliki kama unaweza.
Ni naye.
Yuko wapi?
Sasa basi.
Ungekuwa unatembea uchi hivyo au unaona kutembea uchi ndio kupendwa? He.
Nikwambie kitu, njoo taratibu. Ongea na watu uvae viatu. Upo ndugu wangu, la sivyo utaishia kuonga mpaka utafufuka.
Ndio maana umekuja na kiguo kifupi hapa ili mwanaume wangu akutake. Nenda bibi wewe, usiniletee uchizi wewe, mimi mwenyewe nina vidonge vyangu vya uchizi ndani. Wewe. Nyo. Mwausi kala mimi nendaga huko bibi wewe. Nyo. Unaniletea uwehu mimi hapa. Mimi mwenyewe mwendawazimu kitambo tu.
Hakika unanipa raha sana. Kwa siku ya leo umenipa vitu ambavyo sijikuomba tena. Umenikomoa.
Aya bwana,
Umenipa vitu adimu sana.
usijaji bwana, hivyo ni vitu vya kawaida. Halafu baby, unajua pale kodi imeisha, mwenye nyumba kasema nitoe vitu nje, halafu hela ya usafiri ya mtoto imeisha.
Yes. Alafu usiseme mtoto, sema mtoto wako. Yaani mtoto wangu mimi.
Sawa, usijali.
Aya, nitafanya hivyo. Alafu nikwambie kitu. Sihitaji uwe na mwanaume mwingine yoyote, kwa sababu nishaamua kupenda wewe. Kwa hiyo nimekupenda wewe na kila kitu.
Kwa hiyo sitamani kuona penzi langu mimi lina share na mtu mwingine. Sawa, mimi sipendi. Nahitaji uwe na mimi tu. Nahitaji kuwa na wewe, kwangu uko peke yako.
Kweli baby?
Yeah, na ole wako unifanyie ukorofi.
Nakuahidi pia. Yaani sitakuvuruga, sitakufanyia ukorofi.
Sura yako mtaratibu. Unajua mke wangu, wewe ni mwanamke mzuri sana. Sitamani ukose chochote kutoka kwangu. Nadhani hii itakutosha. Baada ya siku 2 nitakuongeza. Sawa?
Sawa.
Ni mara ngapi nimekukataza masuala yako ya michezo? Na kwa nini kila kwenye ugomvi wenu natajwa mimi? Mimi kwenye hiyo michezo yenu jina langu lipo huko mpaka natukana. Zura, kwa nini unanifedhesha? Kwa nini unaniaibisha? Kosa langu ni nini mimi? Naongea na wewe Zura. Umeng'olewa jino, mbona upo kimya?
Lakini haya yote umeyataka wewe. Laiti kama ungeamka siku moja ukaenda kutafuta kazi, haya yote yasingetokea. Mimi nafanya hivi kwa sababu ya maisha yetu ya kwangu mimi na wewe. Naamka asubuhi saa 12 naenda kuhangaika huko, narudi jioni nimechoka. Bado nafanya ubabefu mwingine ili mradi tu maisha yaende, lakini wewe bado unaona mimi nakosea.
Nisikilize Zura. Kwa hiyo hilo ndo limekuwa tusi yani. Yaani ni tusi la moja kwa moja yani. Kwamba kila mimi ninavyoongea na wewe basi inakuwa ni fimbo kwamba mimi sina kazi ndio maana mimi sijui kinatokea hiki, ndio maana kinatokea hiki. Kwa hiyo ndio maana mimi nafedheheshwa na tukanwa hapo kimya hata unitetei. Kwa nini mume wangu anatukanwa? Umebaki kimya kwa sababu na wewe unachangia kwenye kunitukana sasa. Si ndio maana yake? Zura, naomba unisikilize. Mimi sio kwamba eti nalala hapa muda wote kwamba sifikiri masuala ya kazi. Muda wote mimi nafikiria nipate kazi gani itakayotupatia pesa. Eh? Lakini wewe unaniona mimi zumbukuku, sina akili, sielewi. Hivi unataka siku mimi nikija kupata pesa sasa na mimi nianze kukunyanyasa wewe? Si ndio tafsiri yake? Eh? Kama leo unaninyanyasa leo kwa sababu mimi sina kazi, basi hata mimi nikija kupata pesa nikunyanyase wewe. Kama ndivyo mimi niondoke basi niendelee na maisha yangu.
Wewe ukitaka kuondoka umeamua mwenyewe. Mimi sijakwambia uondoke humu ndani. Sijakufukuza mimi. Nimekwambia uondoke.
Ah.
Eh? Mimi sijasema uondoke.
Unakosea bwana.
Ah. Mimi nimekwambia uondoke saa ngapi?
Alafu mimi si kana kwamba mimi nakukataza kwamba kwenye michezo yako usifanye au usicheze hiyo michezo yenu, hapana. Eh? Ninachokwambia kila siku, angalia ni watu gani unacheza nao hiyo michezo. Tukana mimi bila sababu. Alafu nimemsikia na sio mara ya kwanza. Mara nyingi huwa ukianza ugomvi wenu ananitaja mimi. Sijaelewa kwa nini ananitaja mimi. Eh? Hebu angalia watu. Bwana wewe ndio unayeandika majina ya watu.
Kwanza mimi mwenyewe namshangaa. Vitu vya kwetu sisi wenyewe. Yeye katika maongezi yake yote lazima akutaje wewe. Kwa nini akutaje wewe? Eh? Na mimi pale tu nilikuwa nakuheshimu wewe kwa sababu uko ndani. Lakini laiti usingekuwepo wewe, kitu ambacho ningefanya yule asingekisahau katika maisha yake. Nakwambia ungerudi hapo ungekuja kunitoa kituo cha polisi.
Mimi najua. Kwa sababu ananitaka.
Hilo ndo lusahau. Na inawezekana anakutaka kweli. Kwa nini kitu kidogo tu anakutaja wewe?
Sasa unafikia ananitaja mimi atanipata yule? Subutu. Pate mimi.
Wewe hapo ndo kama ushajua anakutaka. Si ndo kashajilegeza kabisa. Wewe hapo unachofanya nini kama sio kumalizia tu?
Kwa hiyo sasa mimi nitakuacha Zura wangu jamani. Zura wangu, eh? Mtoto mafuta mafuta, mafuta mafuta.
Umeenda kazini?
Niende kazini wapi shoga yangu? Umeona yule mtoto alivyoniharibia siku?
Nimesikia nikajua labda mnaongea tu.
Tuongee. Wewe acha. Yaani sikupata hata nguvu ya kwenda kazini. Yaani hapa nataka nijiandae vitu vya kesho.
Ah.
Wewe Ibra. Hebu inuka. Hela zangu kwenye daftari kachukua nani?
Na mchezo. Na mchezo.
Hela kwenye daftari humu zilikuwa 150,000. Nimetoka naenda kuoga narudi shilingi 20,000 hamna imeenda wapi? Hebu inuka bwana unipe hizo hela. Hebu inuka kwanza.
Afu unapenda makelele.
Nimeweka humu 150,000. Ibra sio umechukua hela hizo unataka uende ukanywe pombe baadaye.
Afu unajua hebu ongea vitu vya maana basi. Sasa hiyo hela mimi ni hela gani sio naizungumza hapa? Mimi nimeionaje hiyo hela kama uliweka huko? Au ndo unapenda ugomvi tu, unapenda tu ugomvi na mimi.
Tunakaa watu wawili tu humu ndani mimi na wewe. Leo hii shilingi 20,000 imepotea. Nani kachukua kama sio wewe Ibra?
Ni sawa tunakaa wawili, lakini hiyo hela unavyoiweka ulikuwa peke yako. Mimi najuaje kama umeibiwa hela? Zuu, najuaje mimi? Eh? Usikute wenzako unaocheza nao michezo huko amekuzunguka amechukua hiyo hela, unaanza kusema mimi nimechukua hela. Mimi nichukua saa ngapi mimi?
Wameingia saa ngapi Ibra? Wewe umechukua hizi hela.
Bwana mimi sijachukua.
Umechukua bwana hela humu ndani achukua nani kwa mimi na wewe tutoe hela achukue nani humu ndani? Eh?
Alafu Zuu bana mimi.
Wewe umechukua hela unataka uende ukanywe pombe baadaye.
Sasa nani kachukua hela? Mimi sijachukua hela bwana. Zura bana vipi maana nyanyasa nyanyasa mwenzio? Kwa nini nyanyasa nyanyasa lakini?
Yaani vitu vyote ninavyofanya humu ndani Ibra unaviona havitoshi. Na leo sio mara ya kwanza ujue kuchukulia hela yangu humu ndani. Na nyamazaga tu kimya. Sio mara ya kwanza leo.
Bana hebu acha mambo yako, mimi niache hela bana.
Sasa wewe endelea kuniibia.
Bwana.
Umesikia? Wewe umeanza wizi kuniibia. Maana unavyopewa unaona a. Yaani hela kuweka dakika 2 tu mara hii wewe ushazichukua hela huyo.
Sasa huo ni ajabu kama mwanaume amuibii mke wake, kwa nini unaniambia mimi nimekuibia wewe?
Endelea nakwambia.
Sasa wewe mke wangu mimi nitakuibiaje?
Wewe si mwizi. Ah, endelea tu kuiba.
Tatizo lako Zuu, sikiliza, wewe unashindwa kunisikiliza mimi. Mimi toka mwanzo nishakwambia wewe au wenzio unaocheza nao michezo hao.
Wana mambo ya Kiswahili. Wewe unashindwa kunielewa kila siku unasema wewe mimi sijui naiba hela, mimi naiba hela, mimi naiba hela wapi?
Maana tabia hizi hujaanza juzi wala jana.
Sema zuna wengi. Mawengi. Eh? Au wenzio unaofanya nao kazi mimi nakwambia wana mambo meusi. Eh? Wachawi wachawi sana wale. Wanakupa hela afu mwisho wa siku zinarudi kwao, afu unaweza kusema sijui nini hela. Si nilikuwa naiba hela nenda kulewea, si nilikuwa silewi.
Wewe si mwizi.
Hela.
Sasa endelea kunikomesha.
Bwana niache.
Wewe hela hapa achukue nani? Achukue nani hela? Dakika mbili tu hizo hela mara zimechukuliwa, achukue nani?
Sasa naambia mimi
Sasa endelea kuniibia. Hao wenzangu Waswahili wanakuja humu ndani.
watoto wenyewe
Wewe ndio Mswahili, acha habari zako za Kiswahili hizo hapo hizo. Mambo ya kunitia shoti kila siku, mimi nimechoka kunitia shoti kila siku. Kukulisha nikulisha bado uniibie maana yake nini? Mwanaume gani unataka kuiba wewe?
wanazungumzia shoti, utapigwa hadi waidi.
Kama ingekuwa upepo ningekupuliza usoni mwako, nafurahi wako uwepo, baby we wangu na mimi wako.
Wow. Kazi nzuri.
Mm. Ah, unajua nini mpenzi wangu? Yaani sijui nitumie neno gani tofauti na neno la kupenda.
Mimi nakupenda, nakupenda tena sana.
Wow, kweli?
Hey.
Alafu unajua usichokijua kitu kimoja mpenzi wangu. Yaani laiti kama lingekuwa ni shairi, basi wewe ungekuwa ubeti ambao kila nikusoma moyo wangu unaniambia turudia, rudia.
Wow. Ya kweli hayo.
Eh, nakupenda. Mimi nimekumisi.
Mimi nimekumisi tena, nimekumisi sana tu.
Lili?
Hey.
Twende basi huko.
Hivi na nguo za shule. Mimi naenda kubadilisha kwanza nguo hizi na afu and then nakuja.
Kwani si mara moja tu? Unaenda nyumbani alafu unarudi kwenu.
Sisi nikaenda hivi na nguo za shule nyumbani. Afu ni lazima niripoti kwanza nyumbani. Si unajua mama yupo.
Eh, okay, nisikuforce. Basi nipige hata busu.
Wewe vipi? Hapa njiani, si mwambie anakuja au?
Mtoto utaniua. Okay.
Nakuja.
Haya, karibu ndugu wangu.
Asante.
Naona ulivyojikwatua. Unaenda wapi?
Niende wapi shoga yangu, kumekucha tena mishemishe. Kila siku afadhali ya jana.
Mwenzangu, si ndio hivyo tena kuhangaika.
Unafikiri?
Ehe. Haleti maneno.
Nalo. Sijakuona siku mbili hizi ujue.
Mimi mwezi unaumwa. Yaani hata unione nilivyonywa, yaani nimesinyaa kama kiembe kimepigwa na jua.
Pole mwaya.
Asante.
Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Natumai
Sasa mimi kuja kwangu ndugu yangu. Mimi nilikuwa na shida na shilingi 50,000 tu niazime. Baada ya siku mbili tatu tu nitakuwa nishakupatia.
50,000. Sawa, hilo limeisha udugu wangu. Mimi na wewe tena.
Nashukuru ndugu yangu. Na mimi ndo ninakupendea hapo tu. Hivyo nafikiri mimi nimepita nyumba ngapi huko? Nimepita nyumba kibao, lakini najua nikifika hapa, hata kama nilikuja na shida yangu inaishi hapa hapa.
Limeisha hilo.
Ai, yaani mimi ndo ninapokupendea hapo tu. Yaani hapo tu mwenzio.
Ah, vipi kwenye kikoba ulienda Jumapili?
Nilienda shoga yangu, nitaacha vipi kwenda? Na unajua vikoba ndo maisha yetu. Utatafuta huko 100 200, lakini mwisho wa siku unaipeleka wapi? Kwenye vikoba.
Ah, mimi nilikuwa naumwa sikwenda. Naona Jumapili tutakuwa wote.
Umeona eh? Kama kawaida. Tutakuwa wote, usijali.
Sawa.
Yaani madela mpaka yanamalizika. Sidhani kama uyaone humo ndani. Sijui una matatizo gani wewe? Hmm?
Mbona unavaga madela?
Eh, uvae, si unaona navaa uniform. Sasa vaa hivyo hivyo. Zikishakwisha hizo, sijui utalia na nani? Wakati huo mimi sipo kabisa. Yaani sinunui uniform mpaka unapinduka mwaka. Labda kwa sababu sasa hivi unamaliza, ndio maana unatamba.
Sio hapo unanishonea.
Nakushonea eh? Nikuone uvae.
Sila kwangu.
La kwako ulitupa, ningelidekia. Una wazimu wewe. Sijui ukoje ujipendi.
Sasa ungedekiaje nguo yangu?
Mtoto mchafu wewe. Unaumwa.
Hapana.
Kumbe
Ni mboga tu imenichefua.
ndio inakutia kichefuchefu. Toka lini? Ni mboga ambayo unakula ndio imekukuza, siku zote unakula mboga hiyo hiyo. Leo ndo kichefuchefu.
Na mafuta mengi.
Hebu sogea huko.
Ni mboga tu imenichefua mama.
Sawa. Na mbona unaogopa?
Hapana, siogopi.
Sogea. Sogea. Una mimba?